Jimbo la Kawe kama ilivyo jimbo la Kibamba lina wajasiriamali wengi sana barabarani, na kwa kuwa tuna barabara yetu kubwa kutoka Mwenge mpaka Bagamoyo, mpaka Bagamoyo, kwa nini mpango huo mzuri mnaofanya Kibamba msiulete pia jimbo la Kawe ili wajasiriamali waweze kupangwa vizuri?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja tu ni kwamba eneo hili la barabara hata wakati wa design, yani wakati inafanyiwa usanifu, hivi vibanda vinavyojengwa vilikuwa tayari viko kwenye usanifu. Sasa itategemea na barabara ya kutoka Mwenge Tegeta hadi Bagamoyo kama itakuwa ina design na eneo ambalo unaweza ukaweka vibanda. Lakini nadhani tulichukua hilo kwamba katika barabara nyingi zinazodisainiwa mjini, basi ni vyema swala hili la kuweka vibanda liwe limefanyiwa usanifu. Lisipofanyiwa usanifu, Mheshimiwa Mwenyekiti, halitawezekana kufanyika. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naona Waziri wa Ujenzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya maswali ya waheshimiwa wabunge. Lakini ni katika kuongeza majibu alilojibu Mheshimiwa Naibu Waziri, nimpongeze sana Mheshimiwa Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe, kwa namna ambavyo anapambana, na hapa kabla ya swali amekuja kuniona kuhusu changamoto ya mafuriko ambayo changamoto ipo barabara ya Mwenge kwenda Bagamoyo, na nimemwahidi serikali kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kinondoni tutakaa na kujipanga ili tuweze kwenda site na kuona cha kufanya ili kuwatoa wananchi kwenye adha ambayo Mheshimiwa Gwajima ameitaja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Gwajima na swali la nyongeza.
Asante kwa kuniruhusu niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, nakumbuka tulisaini mkataba wa barabara ya mwendokasi inayoanzia Mwenge kwenda Tegeta kwenda Basihaya. Ni lini barabara hiyo ambayo mkataba wake tumesha saini itaanza kujengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo.
Waheshimiwa wabunge, naomba tuongee kwa sauti ya chini tusikie majibu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri siku ya kusaini hiyo barabara mimi mwenyewe nilishiriki, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hatua iliyopo sasa hivi iko kwenye zile hatua za awali, yani mobilization kwa ajili ya kuanza kuijenga hiyo barabara. Kwa hiyo wakandarasi tayari wako wanafanya mobilization kwa ajili ya kujenga, yani maandalizi ya awali kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hiyo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Cosato Chumi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kama ambavyo ilivyo Kawe, barabara ya Mafinga Mgololo ambayo tulisaini tarehe 26 mwezi wa 6, wananchi wananiuliza, na juzi nilikuwa kanisani pale Bwawani kwa Mzee Maimbi, wachungaji wakanivuta pembeni wakasema hii barabara inaanza lini? Mimi majibu ninayo, lakini wananchi wangetamani kusikia majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cosato Chumi, mbunge wa Mafinga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Mafinga Mgololo ina urefu wa kilomita 81 na ni kati ya zile barabara ambazo zinatekelezwa kwa mpango wa EPC plus F, na hii barabara ndio Mheshimiwa Mwenyekiti ambayo ni ya kiuchumi, ambayo karibu sehemu kubwa ya magogo na mbao zinapita kwenye hii barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie kama nilivyosema kwenye swali la msingi la Mheshimiwa Flatei, tayari wakandarasi wako site wanafanya usanifu wao wa kina na tunategemea kuanzia Januari watakuwa wameanza kazi hiyo. Kwa sasa wako wanaandaa maeneo ya kuchukua materials, maeneo ya kujenga hizo site zao, na kama kutakuwa na uwezekano wa kuigawa hiyo barabara mara mbili ili waweze kufanya hiyo kazi kwa uharaka. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mradi huo upo na tayari wakandarasi wapo site, japo hawajaanza ile earthwork, Yaani kazi ya kuanza kuchimba barabara, lakini wako wanafanya maandalizi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali.